Joshua Makondeko, bonge la baba.
Ulikuja hapa mwaka jana, sio? Au mwaka huu?
Mwezi wa 12.
Mwezi wa 12 mwaka jana.
Ndio.
Wangapi wanamkumbuka huyu mama alipokuja? Wakati namtabiria, wewe na mimi tulikuwa tunafahamiana?
Hapana.
Labda ulikuwa umewahi kuniambia jambo lolote au kuwahi kuniambia jambo lolote na wala tulikuwa tufahamiani.
Hapana, sikuwa sijawahi. Ndio.
Na huyu mwanamke alipofika hapa nilimtabiria habari za maisha yake, nikamtajia hadi jina la mchawi anairoga familia. Kuna jamaa huyu anayemuua anataka kutoa kafara, maana anataka aweze kutengeneza biashara zake, anaitwa Daniel.
Ndio.
Daniel ni nani?
Ni shemeji yangu mimi.
Daniel ni shemeji yako.
Prophesy.
Kuna mtu mmoja ameanza kunizuia. Sema fire.
Your name is Joshua Makondeko, the sniper one, Flash Radi, Tabiri Baba.
Nilimtamka Daniel.
Ndio.
Daniel alikuwa ni nani wako?
Ni shemeji yangu.
Labda kuna kitu ulikuwa umeniambia.
Hapana.
Basi Daniel nilikutajia majina ya watoto wako, si ndio eh?
Ndio.
Majina ya watoto wako.
Ndio.
Niliwataja wote. Walikuwa wangapi?
Wanne na mume wangu watano.
Walikuwa watoto na mme wako pia nilimtaja. Mme wako anaitwaga nani vile?
Ndio. Ezekia.
Ezekia, naye nilimtaja na nikaona Ezekia alipowekwa yuko yeye na watoto 1, 2, 3, 4. Una watoto wangapi?
Wanne.
Una watoto 4, sio? Prophesy. Yeah, nimeona ana watoto 4 na ile jeneza lilobebwa ni la mwanaume na namuona analia sana, na huyu mwanamume anaitwa Ezekiel. Ezekiel ni nani?
Ni mume wangu.
Ni mume wako, sio?
Prophesy.
Ezekiel ni mume wako. Ah?
Amina.
Naona mtu anaitwa Alex. Alex nani? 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 Alex mwana wa kwanza. Alex ni kichaa. Ni chizi. Ah, kuna mtu mmoja ameanza kunizuia. Ah, kuna
Prophesy.
sikia jina Gladness. Gladness nani?
Mwanangu wa mwisho.
Yuko wapi? Yuko hapa. Nasikia jina Grace. Grace ni nani?
Mwanangu wa pili.
Kuna mtu mmoja ameanza kunizuia sasa.
Prophesy. Baba huyu amesema yote unamtabiria ni kweli, na kweli kuna shida kati ya Daniel na Ezekiel.
Ah!
Kuna shida kati ya Daniel na Ezekiel.
Nataka nimue Danieli wako. Baada ya kumtabiria katika vitu vyote ambavyo nilimtabiria, namshukuru Mungu ya kwamba yote karibia yametokea. Sema amen. Lakini kitu moja ambacho nilimtabiria hapa, nilimwambia naona damu yako ni chafu. Mnakumbuka eh? Mama, nilikutabiria hivyo.
Ulinitabiri, uliniambia naona damu yako
Naona damu yako ni damu ni chafu.
ni chafu. Ndio.
Na ulipoenda kupima ulikuta nini?
Ni chafu.
Ulithibitisha kwa vipimo kila ambacho nabii alikutabiria.
Ndio. Ndio.
Nasikia jina sikujua ni nani.
Sikujua ni mimi dada yangu.
Wewe ni dada yako. Niangalie eh? Ninapoangalia mishipa yangu hapa, namuona sikujua wamemrushia ugonjwa wa ukimwi.
Ndio, na mume wake.
Naye nani ana ugonjwa wa ukimwi? Na mume wake.
Ndio. Alishakufa mume na watoto wake wawili na
Kuna watu hawataki sasa kunielewa.
Oh! Prophesy.
Na huu ugonjwa hauishi kwake, inarushwa inakuja kwako.
ndio. Upo ndio.
Unao? Kuna mtu mmoja anataka kunielewa. Unao? Unao?
Ndio.
Una ugonjwa wa ukimwi?
Ndio.
Jesus. Naomba leta maji ya uzima, namponya sasa hivi.
Prophecy. Prophetic ultrasound.
Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu, nabii wangu ni faida yangu. Oh yeah. Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu, sauti ya Mungu, sauti ya Mungu, nabii wangu ni faida yangu. Oh yeah. Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu, na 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 na, nabii wangu ni faida yangu.
I decree that this woman is free from HIV.
Natangaza kwa huyu mwanamke yuko huru kutoka kwenye HIV.
She's free from HIV.
Yuko huru kutoka kwenye HIV.
She will go for testing tomorrow, and then you will come here with the result.
Kesho tena kwa ajili ya kupima na utakuja hapa na matokeo.
Utakuja hapa na matokeo.
Yes.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Christina.
Unaitwa Christina. Mungu amekuponya katika jina la Yesu.
Ndio.
Na ulipewa dawa?
Walinipa ndio.
Walikupa dawa.
Ndio.
Yaani walikupima alafu wakakupa na dawa. Ninaposema damu chafu ni ugonjwa wa ukimwi.
Mungu leo anatakasa ukimwi wako katika jina la Yesu. Sema amina kubwa nisikie. Sasa na mtoto alikuwa katika hali gani?
Mtoto naye alimpima akasema naye ana maambukizi.
Naye alikuwa na maambukizi. Manake huyu alimzaa mtoto wako anaitwa nani?
Gladness.
Anaitwa Gladness. Manake huyu alimzaa Gladness akiwa kwenye hali ya ukimwi. Sema amen. Itikia mkono wako juu, sema itawarudia walioitengeneza. Nikatamka kwamba nimeifuta. Mimi kazi yangu ni kutuma nini? Neno. Piga kelele, sema kutuma neno. Ongea tena kwa sauti, sema Baba tuma neno. Nikikutamkia nimeifuta, tayari ugonjwa umefutika. Leo nafuta ukimwi wako ufutike katika jina la Yesu. Haleluya. Baadaye nikamwambia nenda kapime. Ulivyoenda mara ya kwanza ulipima, wakakwambiaje?
Waliniambia damu chafu.
Walikwambia damu chafu. Baada ya kurudi tena ukaniambia, nikakwambia nenda kapime, ukakuta nini?
Ni hivyo tu. Mara ya pili waliniambia we, yule daktari akasema we, mbona mimi sielewi?
Ehe.
Akati tulipima mara ya kwanza ilikuwa inaonekana kabisa wewe umeathirika.
Na wakakupa na dawa. Okay, mara ya tatu sasa nini kikatokea?
Mara ya tatu kwanza itangulia mtoto, nikaja mimi, waniambia umepona, mpaka daktari aniambieje kwani umetumia dawa gani? Nikasema mimi nasali Ubungo Riverside kwa Nabii Makondeko, nabii muuaji. Akaniambia mimi nataka na mimi uje unipeleke, maana mimi mwenyewe nina shida yangu na ndugu yangu naye anaumwa. Hata leo ingekuwa ameenda kwa huyo mtu kumchukua naye angekuja leo.
Daktari anataka kumleta naye ndugu yake anaumwa ukimwi.
Ndio. Ndio.
Sema fire mara tatu. Kwa hiyo Christina, Mungu amekuponya ugonjwa wa ukimwi wewe na mtoto wako.
Amina.
Na mtoto amekutwa yuko salama na wewe uko salama.
Ndio.
Umejisikiaje?
Yaani nimejisikia furaha mpaka nilikuwa sijui hata sijui daktari namwambia kwani umeangalia vizuri, sema si unaona kabisa hichi kipo kimoja. Kama mtu mjamzito unapopima, kama mjamzito vinatoka vidude viwili. Kama umeasika na mimi wakipima pale vinatoka vidude viwili. Lakini kama hauna kinakuwa ni kitu hiki kimoja, kimstari kimoja.
Kimoja.
Ndio akaniambia angalia hapo, thibitisha kabisa hamna kitu.
Hamna ukimwi. Na wakati huyu anakutwa na ukimwi, mume wake alikuwa hana ukimwi. Nimekuja kuondoa mateso juu yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo Christina alikuwa na ugonjwa wa ukimwi pamoja na mtoto, lakini Nabii Sniper amefuta ukimwi. Leo nafuta maskini wako katika jina la Yesu.
Napenda kuwashauri tuseme wanawake wenzangu tusikate tamaa, kwa sababu tunakuwa tuna majaribu mengi, lakini wewe unakuwa hujui, Mungu mwenyewe ndo ambaye anajua. Yaani nawashauri jamani, tumwamini Baba Nabii Sniper. Yaani bila yeye hamna kitu ambacho kinaweza kikakubalika. Amina.
Mtu akikuuliza Nabii Sniper ni nani, utamwambiaje?
Yaani mimi nitamwambia Nabii Sniper ni mtu mmoja. Kwanza ukimtizama hauwezi ukamzania kama anaweza akafanya mambo makubwa ambayo yanatokea. Kwa sababu yani hata mume wangu wakati namwambia akabaki anashangaa akasema he, lakini nikajua ni matendo makubwa ambayo yanafanyika mahali hapa juu yangu na familia yangu. Amina.
Wewe mimi baada ya kukufunika kwa wingu la kinabii watakuita mchawi. Aliyesema mimi watakuita mchawi, lakini hawatakuweza. Kuanzia leo wanaokuroga wabebe magonjwa yako. Watoto wa Nabii Sniper, watoto wa Nabii Muuaji. Huyu mama amekuwa mzima. Haleluya. Huyu mama amekuwa nini? Kutokana na ugonjwa gani? Wa ukimwi. Hapa ukimwi naponya kama kumeza mate. Sema amina. Wewe niletee kansa yako. Haleluya. Aliyesema amina nifute kansa haraka. Sema amen. Kwa hiyo muujiza wako umekuwa permanent. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, tunakuruhusu tu kuingia katika madhabahu yetu ukiwa na tatizo lako, lakini hatukuruhusu kuondoka nalo. Hii inaitwa the City of Wonders, yani mji wa maajabu. Kuna vitu vikubwa vikubwa vinatokea. Utanipenda babu, sema amina. Pokea nawe baraka kuko tulipo. Receive it in the name of Jesus. Sema amen. Neema imekaa juu yako. Sema amen.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele.